Mama Bocco.
Oh.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima?
Yaani niko baridi barafu, sina stress, sina nini.
Kitu gani kimekufurahisha leo katika mchezo wa leo?
Yaani kimenifurahisha leo nadhani mnakijua.
Goli nne au Goli la mwana Bocco.
Yaani goli la mwanangu Bocco limenifurahisha leo. Sisemi.
Ndio. Naona wakati anakuja kwenye basi pale umemkumbatia, hutaki aingie kwenye basi. Kwa nini sasa ulikuwa unamzuia?
Yaani ilikuwa au mwanangu kama vile nibaki naye. Yaani ilikuwa hamu kama nibaki naye. Sina kitu lakini nimemwambia mwanangu, chukua hii nenda kanywe maji kupoza koo, kesho naenda kwake.
Ngapi umempa?
Hiyo siri yangu bwana, nitangaze kila mtu ajue.
Ndio, lakini umempa chochote kitu.
Akanywe maji tu kwa kupoza, yani kwa pressure ya leo. Nadhani yeye mwenyewe kafunga pressure anayo, kwanza mwambia mwanangu hiyo pressure kwanza kaishushe na chupa kubwa la maji ya Kilimanjaro.
Ndio. Sasa kwa katika msimu huu mwanao kidogo amekuwa anapata majeraha, lakini pia amekuwa hana msimu mzuri kwa maana kwenye ligi kuu. Msimu uliomalizika yeye ndo alikuwa mfungaji bora. Una kitu gani cha kumshauri, lakini pia nini ambacho wewe huwa unafanya kuhakikisha kwamba labda unamuombea au nini Bocco ili kuwa vizuri?
Unakiona hichi? Yaani tangu juzi nahangaika kwa ajili yake.
Juzi ulikuwa unasema maneno gani? Hebu tuambie.
Nilikuwa nasema tu wewe tunguli we. Naomba mwanangu msimu wote huu kafanya vibaya, watu wananicheka. Yaani mimi roho inaniumaga sana uwanjani akicheza akikosa, si Bocco hivi, si nini na nini. Roho ilikuwa inaniuma sana wakiongea, na mimi nikijiangalia ndo na fulana ya Bocco na jina Bocco, basi kila mtu akiongea mimi roho inaniuma mpaka naona aibu. Lakini leo jinsi alivyofunga nimeshangaa, jamii ya taifa yote katika ngoma ilinikumbatia na kunishika na kuanza kuimba Bocco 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 na kunikumbatia mimi.
Watu walikuwa wanashangilia ila hawataki kukaa chini.
Wameshangilia mpaka na kunishika mimi mwenyewe tunashangilia.
Unadhani kwa nini watu wamemshangilia sana John Bocco baada ya kufunga?
Yaani wameshangaa baada ya msimu mrefu kukaa bila kufunga.
Sasa unataka kuambia nini? Moto ndio umewaka ama?
Yaani ninavyokuambia moto ndio umewaka hapa. Yaani tuseme moto nimeuwesha mama yake.
Hatari sasa hivi. Kwa hiyo hakuna kibuyu kinaonyesha kwamba hakuna nani vikwazo vyovyote.
Sasa hivi yani Yaani hapa hamna tabu, yani muda wote hata mechi ijayo na imani mwanangu atafunga.
Ndio, naona baada ya Captain John Bocco kufunga kama mkapiga standing ovation ile pale, kwa maana mmesimama na mkaanza kupiga makofi. Vipi hiyo?
Kama unavyojua kwamba alikuwa mfungaji bora msimu uliopita, alafu ni kapteni wa timu, ni kiongozi kwenye timu yetu, na yeye ni mfungaji kwenye timu yetu, ni anacheza nafasi ya striker. Kwa hiyo kwa msimu huu, msimu umekuwa kidogo kwake sio mzuri. Kwa hiyo ameweza kupata goli, sisi kama wana Simba tumempongeza na tumefurahi na kuonyesha kwamba tuko pamoja na yeye. Yeah.
Kipigo hichi sasa kwa Masau Bwire una nini cha kumwambia? Manake alitamba katika mchezo kabla hujaanza. Sasa hivi mshamfunga goli 4, una nini cha kumwambia?
Masau Bwire baada ya kukutana na wale ndugu zetu kule Kigoma akajua kwamba na sisi ni mchekea. Kwa hiyo sisi tunataka kumwambia kwamba siku zote timu ambayo tunaifunga magoli mengi zaidi huwa ni RUVU Shooting, na tumeweza kuonesha hilo. Na kuna watu wanataka kusema kwamba RUVU Shooting ni wepesi sana au ni vibonde, lakini wakikumbuka kule Kigoma wao walipata ugumu kidogo, wanabaki wanasonya tu. Kwa hiyo sisi RUVU Shooting na Masau Bwire tunamwambia kwamba Simba ni kubwa, Simba ni bora, ni timu kubwa, ni timu ambayo inataka kufurahisha mashabiki zake, na tunatafuta kuelekea kupigania ubingwa kwa sababu bado ubingwa uko wazi kabisa msimu huu. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea kupambana na tulihitaji huu ushindi kurejesha furaha kwenye timu yetu.